Yesu haraka bila sisi kujua. Yaani unajikuta ushaachana naye lakini wewe hujui kama ushaachana naye. Kwa sababu bado utaendelea kuomba, bado utaendelea kuja kanisani, bado utaendelea kufanya vitu vingine, lakini hutajua kama ulishaachana naye mpaka atakapotumwa mtu kuja kukuambia ulishaachana na Yesu, rudi kwa Yesu. Wewe hutajua. Tena unakuwa na jasiri kabisa. Nilikwambia kwamba wanakuwa na maonyesho ya nje. Anakuwa na ile bado inamfanya anaendelea kuonekana kwamba yuko sawa. Kiasi ambacho hata wewe uliyetumwa kwenda kwake unaweka alama ya ulizi. Mbona sasa, mbona yuko hivi? Unaambiwa nenda mwambie. Kuna wakati naambiwa mwambie huyu hivi na hivi. Nauliza, nabaki mwenyewe najiuliza maswali, mbona mimi naona tofauti? Lakini baadaye nakuja kuelewa kwa nini niliambiwa. Yeye aonaye siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaacha kujielewa alafu tunamwacha Yesu haraka, na hali hii inamuingiza mtu kuacha kumwamini Yesu. Yaani sio ile ya kumtumaini, anakuwa hamwamini tena Yesu, anakuwa mwenda kanisani tu, na hao ndio wamejaa. Leo hii ndio tulio nao wa kwenye wokovu. Wanaishi na dhambi zao kama kawaida, wanafanya maisha yao kama kawaida, wanaishi, wana dhambi za sirini. Nimesema wanaficha madhaifu yao, wana dhambi za sirini. Ukiwaona na waona watakatifu, ngoja Mungu awafunue kwako, utakimbia, utakimbia. Lakini ndio tunao ndani ya makanisa. Ndio maana unasikia zinaa iko ndani ya kanisa. Kwani zinafanywa na wakina nani? Si ndio hao watu wako ndani ya kanisa? Na si ndio wao wanasema Bwana asifiwe? Si ndio wao ndio wanasema tumeokoka? Na sasa hizo zinaa zinatokea wapi sasa? Uizi huko ndani ya kanisa. Wakina nani wanaiba? Si hao wanaosema Bwana asifiwe? Si wao humo ndani? Masengenyo yako. Wakina nani wanasengenya? Sio mtu wa nje, si ni hao huko ndani. Wanaishi na dhambi. Na hilo ndio kanisa la leo tuliloko nalo. Ndio maana nikasema asilimia kubwa karibu 90 watu wako maji hapa. Asilimia 90 ya kanisa, sio huku, sio hapa, ulimwenguni. Maji yako magotini. Watu hao ni watu wa duniani, wanaishi kwa mfano wa kidunia. Na hata kama watataka kuondoka duniani, wataondoka katika mwili ili waonekane kwa nje. Maanake wao maelezo yao yanaonekana kwa nje, lakini ndani matamanio bado yako duniani. Ngoja kidogo tu ameguswa, anatamani arudi kule haraka. Kuna dalili zinajionyesha haraka sana, yule mtu anarudi kule. Kwa nini urudi hapo kama alikuwa sio jirani na wewe? Haiwezekani. Mlikuwa jirani. Ndio maana ukaona hapo ndipo pa kukimbilia. Step yako ya kwanza tu unashukia hapo. Kwa nini wewe umekosana na umepata matatizo kidogo tu unaenda kuingia kwenye zinaa? Kwa nini umekosana unaingia kwenye hiki? Why? Lilikuwepo. Lilikuwepo. Kwa sababu watu wanaishi na hizo dhambi sirini. Wakija kanisani wanaonekana ni watu, lakini kumbe si watu wale ambao walitazamiwa kuwa, kwa sababu kuna dhambi ambazo wanaishi nazo za sirini. Na hii leo ndio uone kabisa kwamba watu tunashangaa kwa nini ndani ya kanisa mpaka Kristo anaaibishwa. Yaani mpaka wenye dhambi wanatujua sisi tuna dhambi. Hakuna kitu cha kuficha tena. Ndio maana hata ukienda huko duniani huko kwenye mitandao na kila mahali, siku hizi wanatafutaga skendo za watu waliookoka. Wakizipata tu, ole wako kupatikana na skendo moja. Taarifa zitaenda haraka sana. Kwa sababu hata hao wanatujua siku hizi. Wanatujua hayo ndio maisha yetu ya kuficha dhambi. Sasa kwa sababu imejulikana, wanakusaidia kupeleka. Wanamsaidia shetani, wanamsaidia Mungu kupeleka. Maisha yetu yanakuwa hayafai. Kwa hiyo mtu huyu anafika kwenye hatua ya kujiona, hichi Kiswahili sio nitakiwekaje, ya kujiona anaanza kujiona kwa namna ya jinsi anaanza kujiona kwa namna ya jinsi shetani anavyokuona. Yaani naanza kujiona kwa jinsi ambavyo shetani ananiona, kwa sababu yale ambayo ninayoyaficha ndani yangu, shetani ananijua mimi ni mtu wake. Ananijua kwa sababu nina mali yake. Kwa hiyo Mimi polepole naanza kujiona kwa sura hiyo. Naanza kujiona kwa sura ile ambayo shetani ananiona nayo. Na napojiona kwa namna hiyo sasa, shetani anaanza kunihubiria. Ananihubiria kwa namna yake, kwa maana kwa injili yake, kwa ajili ya vitu vyake ambavyo kwa mahubiri hayo mimi nitayahalalisha na kuona ni sawa. Ndio unakuta kwamba mtu wa namna hiyo anakuwa na kiburi. Kunakuwa na kiburi, kunakuwa na kujiona, kunakuwa na majivuno. Hivi vitu vitatu vinakaa ndani ya watu hawa: kiburi, majivuno na kujiona. Ashahubiriwa sasa na shetani. Shetani anamnong'oneza kwa jinsi alivyo. Kwa hiyo yeye anajiona, anajifurahishia. Sio kwamba shetani atamuonyesha sura mbaya, maana akikuonyesha mbaya utamgundua. Kuna namna atakuonyesha ya kwamba wewe uko hivyo, lakini kumbe hauko hivyo. Ameshakuondoa kwenye wewe jinsi ulitakiwa uwe, ashakuhamisha kabisa, anakupeleka kwenye mtazamo mwingine ambao sio wa kimungu juu yako. Ndio maana Mithali anasema ile 23 kwamba ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa sababu nafsi yako inaanza kujiona kwamba wewe ni mtu wa aina fulani, wewe ni mtu wa namna fulani, mimi ni fulani. Kwa nini anifanyie hivi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa hizo ni kiburi, kujiona, majivuno. Kwa nini? Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku anasema mimi? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Zinakuwa nyingi. Na hizo kwa nini ndizo ambazo zinampa shetani kuendelea kukuhalalisha kwa jinsi ulivyojiona mpaka wewe ukaona kwa nini. Yaani kila ambacho ndio sahihi wewe unakiwekea maswali kwa nini. Na shetani anaendelea kukugongelea msumari pale mahali ambapo sio sahihi, wewe unaona ndio sahihi. Kwa hiyo unakaa na kile kiburi chake shetani, majivuno yake. Kwa nini? Matokeo yake kama ni Nehemia, unaanza kumchukia, unaanza kuona hafai, unaanza kuona hivi. Yaani kuna mtu anachukia wokovu. Swali, wokovu ulikukosea nini? Unakuwa umekukosea nini? Haujakukosea kitu. Lakini shetani kwa sababu anakuwa amehubiri, kwa hiyo jinsi unavyojiona wakati huo unauona wokovu ni mbaya. Kwa hiyo unapouona wokovu ni mbaya, ndipo sasa anakuchochea ili ufanye jambo useme vibaya. Ndio unakuta mtu anatukana wokovu. Jana alikuwa kwenye wokovu akiimba sifa, leo usiku amehubiriwa na shetani. Leo asema wokovu, wokovu gani? Wokovu gani? Hakuna kuokoka. Jana alikuwa anaimba sifa, leo ajionavyo shetani ashamhubiria, wokovu umekuwa mbaya kwake, kwa sababu anautazama wokovu kwa sura nyingine. Mtu wa namna hiyo, hata kama ukimfuata nyumbani, ukienda kumtembelea, majibu anaweza akakujibu vibaya. Anaweza akakutoa mkuku, akikuheshimu sana atakupa maneno ya mafumbo, ama atakwambia kabisa kabisa, achaneni na mimi, achaneni na mimi. Kwani kwanza kusali lazima ninyi nikasali hapo? Mimi nimeokoka, mimi bado nimeokoka. Amemaliza. Usimfuate tena. Na ukimfuata sana anakublock. Ukimpigia sana simu anakublock. Ukimfuata sana mtaingia mlango wa mbele, atatokea mlango wa nyuma. Na mengineo mengi ambayo anaweza kufanya. Lakini hii yote shida ni kwamba mtu huyu aliyumba, kuna mahali aliyumba, na alipoyumba, hizi ni hatua, watu mnakutana na watu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, yuko hivi, lakini kuna mahali ilianzia. Kila mmoja yuko kwenye stage yake, na kila stage inahitaji jinsi yake ya urejesho kwa mtu huyu. Kwa hiyo mtu huyo anajiona yuko hivi, lakini Biblia inasema Mithali 23 mstari wa 7 ya kwamba ajionavyo mtu Jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo mtu huyu anaanza kuendeshwa na yale anayoyasikia kwa shetani, maana mlango sasa uko wazi kwa shetani, na akimsikia shetani yeye ataona ni Mungu. Kwa nini ataona ni Mungu? Atakuwa anasikia amani. Sasa mimi nasikia amani, nasikia amani kabisa ninapokaa hapa nyumbani, nasikia amani kabisa. Nimeenda, sijasema, yani sisemi kwamba mtu asihame kanisa akaenda kanisa lingine, lakini natoa mifano ya vitu ambavyo vinafanyika. Anasema sasa hiyo shetani amempeleka mahali ambapo sipo, alafu akifika pale, siku hizi mimi nasali kwa fulani, sasa niko lile kanisa la kwa mkorosho. Unaangalia unasema Mungu wangu. Makanisa yote ni ya Mungu. Tena nina amani kabisa, na Roho wa Mungu amenishuhudia nina amani. Kitu gani hicho anachosema ana amani, Roho wa Mungu amemshuhudia? Sio Roho wa Mungu. Ni jinsi alivyojiona kwa mfumo wa kishetani ama kwa mfano wa kishetani, kwa jinsi ya kishetani, kwa jinsi shetani anavyomuona. Kwa hiyo shetani ndio sasa anaanza kumcoach na kumtengenezea shetani haji na mashambulizi, anakuja kwako kama rafiki mwema mzuri. Si Biblia inasema anajifanya kama malaika wa nuru, kama rafiki mwema mzuri, tena wa kuonyesha kwamba anakusaidia, lakini ana mahali anataka akufikishe, na kisha kufikisha huko ndio utakuja kuelewa kwamba huyo alikuwa ni shetani. Nimewaona wengi sana ambao shetani amewapeleka huko, wengi, yani mpaka unasikia huruma, unasikia huruma. Mwingine akanipigia simu jana, akaniambia mimi siwezi kukusahau. Kanisa mko wapi sasa hivi? Ni watu wa zamani sana hao watu, ni wa zamani. Sisahau mafundisho, nakumbuka ulitufundisha hivi na hivi. Nikasema bado unayo mafundisho mpaka leo, mambo ya miaka 90, sijui 93, sijui 90 na ngapi. Bado na mafundisho, siwezi kusahau, siwezi kusahau. Mafundisho alinitoa mahali akanipeleka mahali. Naomba nielekeze mko wapi kanisani, nataka nini? Na wakati walihamishwa na shetani, hao ni wale niliwapaka walinikalia hivi, walikuwa wako hivi. Ni hatua shetani anampeleka mtu mpaka akishafika mahali akienda kumbamiza mahali mtu anaona blue blue, haoni tena njia ya kurudi ni wapi. Kwa hiyo hapo sasa ni neema ya Mungu ndio inakuja kumuokota huyo mtu hapo. Maana ye mwenyewe hata akiamka katika ile maruerue bado ataendelea kufanya makosa. Kwa hiyo pale ndio Yesu anakuja kumuokota hapo na kumpeleka mahali panapofaa. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa akiendeshwa na yale anayoyasikia katika kutoka kwa shetani, kwa sababu adui anakuwa ameshikilia akili yake sasa. Adui anashikilia akili yake na kumzuia asitoke hapo alipo. Hiyo ndio kazi anafanya. Anakusukia mjadala mzuri usiondoke mahali hapo. Kwa hiyo anakutengenezea ile comfortability zone, unasikia uko vizuri. Lakini anakupeleka na kupeleka na kupeleka mpaka anakufikisha mahali ya wewe kuacha kabisa kumwamini Yesu. Yaani una kabisa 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 Yesu anakuwa kama yuko mbali. Na hao watu wa wokovu wa namna hiyo tunao. Yaani wapo ndani ya kanisa la Kristo. Wanamkumbukaga Yesu wakati fulani, lakini hawana Yesu. Yesu anapaswa akae ndani yetu full time. Sasa maji yanapokuwa yako huku ni ngumu Yesu kukaa. Kwa hiyo hawezi kukaa. Ni ile wakati fulani labda imetokea hivi na hivi ndio sababu oh Yesu. Ama umeenda kanisani umekuta kuna uwepo wa Mungu, basi hapo ndio unaona kwamba ukitoka pale tena unasahau. Shetani anatengeneza hayo mazingira. Kwa hiyo unakuwa na Yesu kwa msimu. Sasa kuwa na Yesu kwa msimu ni hatari. Ndio hiyo hatari inafanya watu wengi kabla hawajaelewa nini kinaendelea wanajikuta waliondoka duniani na wako kuzimu. Wakifikiri wanaota, kumbe ndio kweli wameenda. Kwa sababu wakati walipoondoka duniani ni wakati ambapo Yesu alikuwa hayuko ndani. Shetani alishampeleka mahali mbali kabisa, alafu ndo anamkatilia mbali huko. Anajua hapa hakuna msaada, anakukatilia mbali huko. Kwa hiyo unajikuta mahali ambapo sipo. Lakini ulikuwa unaishi na wokovu, unakiri wokovu, unasema wokovu kanisani, amkini labda ulikuwa unaenda ama kama uliacha. Kwa hiyo unakuwa ni mtu ambaye unamwamini Yesu kwenye kinywa kwa kutamka maybe, Wakati fulani, lakini matendo yako yanakuwa kinyume na imani unayoikiri, kwamba unaishi sasa mtu wa unakuwa double deal. Ndio sasa tunasema unakuwa mtapeli wewe. Tunamtapeli Mungu, tunamtapeli Yesu. Unasema nampenda Yesu, lakini deep inside down unajua kabisa kwamba wala hayuko ndani. Yaani nafsi yenyewe inakusuta. Ndio unakuta mtu, kuna watu wengine unawasikia wanalia, unafikiri kwamba wamebubujika, kumbe wako kwenye majuto kila siku, wako kwenye majuto kwa sababu wanakuwa na Yesu kwa msimu. Asubuhi alikuwa hayuko naye, ama asubuhi alikuwa na Yesu, kishafika mchana hayuko tena. Akirudi tena hapa kanisani, ama labda akiingia kwenye maombi nyumbani, ndio anarudi tena na Yesu. Sasa hayo sio maisha. Maisha sisi tunatakiwa tuishi na Yesu, tutembee naye katika kila hatua ambayo tunaokwenda naye, ili tusije tukawa na maisha ambayo yanabeba matendo yaliyo kinyume na ukiri wa imani tunayoikiri na kile ambacho tunachokisema kwenye kinywa. Hali hii inamfikisha mtu mahali pa kutokuamini kabisa. Kutokuamini kabisa. Huyo mtu anakuwa mwenda kanisani tu. Atakuja kanisani, mtamuona kama ni utoaji atakuwa mtoaji, atashiriki kila kitu kanisani, lakini hawezi ingia ndani kwenye kuamini. Imani tena na Kristo inakuwa haipo. Ataimba tena, ataimba vibaya. Ndio unaona ndani ya makanisa tunaona, unakuta watu wanaimba lakini hawapo kabisa. Akinyamaza tu mtu mmoja kuimba, tuseme Nehemia anyamaze kuimba, na wao wananyamaza. Sasa mnanyamaza nini? Yaani nimetoa mfano, mnanyamaza nini? Ama wameona kabisa kwamba huyu amerudi chini kidogo, na wao wanarudi chini. Manake alikuwa hayupo. Hao watu hawapo. Eti mimi naimba hapa, nishazama zangu huko, Nehemia amenyamaza, si anyamaze, si ni yeye. Mimi sinaendelea kuimba, labda kama ndio tumemaliza sifa, atatuelekeza namna ya kumaliza, lakini sio katikati twaimba alafu nakuta watu hawawezi mpaka waambiwe piga makofi ama tufanye hivi tufanye hivi. Hapana, kila mtu inatakiwa ikae kutoka ndani yake, na inakaa ndani kwa sababu Kristo yuko ndani. Sifa juu ya Kristo haiwezi kukaa ndani kama yeye mwenye sifa hiyo hayuko ndani. Kwa hiyo watu tunakuwa ndani ya kanisa tunafungua midomo kuimba tu lakini hatumuimbii yeye. Na unakuta mtu anaimba akili iko huko. Nasema mtu akinyamaza kwa sababu natoa mfano wa tenzi. Tunaimba tenzi hapa, tunaimba tenzi, ikifika labda tuseme kiongozi, natoa tu mfano wa Nehemia. Eneo hilo labda alikuwa hajapakaa vizuri hapo, labda alikuwa amefunga macho maneno, sasa anakuja anafungua anza kuimba wapi? Hakuna. Yani kama tulikuwa tunaenda pamoja, kila mmoja atakuwa yuko pale, na kama sio wote, wachache watakuwa pale, kwa maana yake wimbo utaenda. Lakini utashangaa tu ghafla kimya, hakuna mtu anayeimba. Wengine walikuwa wapi? Kwa nini? Kwa sababu walikuwa vinywa ndo vinaimba, vinywa vinakiri kile kisichoko moyoni. Sifa hiyo ilikuwa haiko ndani ya moyo, na kama sifa haiko ndani ya moyo, mwenye sifa hayuko. Ndio maana hata kwenye kusifu ama ni kumuimbia, nitamuimbia tu kama vile naimba tu, ili si ni saa ya kuimba na tuimbe basi, tukimaliza tusubiri. Yaani mtu anakaa kama ndani ya kanisa anafanya hicho, anasubiri kitaisha saa ngapi tuende kwenye kile chengine. Kila kihatua ambayo inatenda kazi ndani ya kanisa inamhusu kila mmoja ndani ya kanisa. Lakini utakuta wale ambao maji yako huku chini ndio unaona kwamba haiwahusu, wale wanasubiri wengine. Lakini wale ambao maji yamepanda, ambayo tutaona kule mbele, ndio unakuta wale wanaendelea. Lakini kila hatua ndani ya kanisa inahusu. Hata kwenye kushuhudia, watu wanashuhudia kwa sababu nimeona fulani ametoka ameshuhudia pale, ndio unaona mwingine anakuja. Lakini mwanzoni unakuta ni wachache ambao yule unamwona anatoka wa kwanza amesema tu. Jamani, sisemi kwamba ni hapa. Mimi nazunguka makanisa mengi na nyinyi pia mmetoka kwenye makanisa mengi. Hata hapa saa nyingine nakuwepo, nisiwapendelee sana, kwa sababu unakuta wakati huyu kiongozi anasema sijui nini nini nini, anavyotangaza afa anasema mwenye kushuhudia, Anachukua muda. Mbona kushuhudia inatakiwa watu wakimbilie hapo mbele? Kwani hakuna kitu Mungu alitufanyia? Kwani hata leo nilipoamka ni muujiza huo? Kwani watu wangapi ambao hawaishi leo? Saa hii kuna watu wako huko washaanza kuchomwa na moto, wanalia, wanalia. Hivi huo si ushuhuda tosha tu? Mimi wa kumwambia Bwana, asante, mimi bado umenipa sauti, bado nakuimbia. Wacha nafsi yangu Helena ikuimbia Bwana, bado nafsi yangu iko hai. Sina tosha tu hiyo Bwana. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Kwa sababu tulizoeshwa. Kwa hiyo unasubiri siku akikupa pesa ndio unakuja mbele kushuhudia. Hataki hiyo. Uhai ni ushuhuda. Uhai ni ushuhuda. Uzima ni ushuhuda. Atakupaje hicho kikubwa wakati hicho kidogo cha kila siku bado hujakithamini, hata hujajua kama ndio hicho? Sisi tuliookoka, kwa sababu tunaishi tukiwa hatujui kama yeye yuko, lakini tunatakiwa tutambue kwamba yeye anakaa ndani yetu. Kwa hiyo ule uzima unatosha. Kipindi cha ushuhuda ni kipindi ambacho watu wanatakiwa wanakimbilia, na kipindi cha sifa kila mmoja anatakiwa azame kwenye anga lake mpaka mje mkatafuta huko ndio mtolewe. Yaani sio kuambiwa kwamba sasa haya tuombe. Hakuna mtu atakwambia omba. Wewe utashangaa tu umeshahama, gia imeshabadilishwa kutoka kwenye namba 1 ulioanza nayo imeenda namba 2, namba 3. Ikifika namba 4 gari inaendelea. Unaingia kwenye maombi, hakuna mtu alikuambia. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Liturujia, tumezoeshwa na liturujia. Watu hatuko rohoni, hayupo yeye. Sifa yake ikikaa ndani na yeye akikaa ndani atachemka mwenyewe kule ndani na utashangaa wewe mwenyewe. Sasa haya ni mambo yanayofanyika na kundi hili ambalo maji yako huku chini, na maji yakiwa chini matendo yanakuwa tofauti na kile anachokiri, tofauti, ama anakuwa hasimamii imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikimalizia kwenye hii ambayo tukija sasa tutakuja kuanza namba 3, tunaona anakuwa na kutokuamini, na kutokuamini kunamsababishia mtu mateso. Mtu ukishaanza kuishi ndani ya Kristo kwa kutokuamini, yategemee mateso. Yaani hili ni sikufichi. Mimi nasemaga na darasani huwa nasema na kanisani nasema, wataka kukaa vizuri, wataka kuishi, kaa ndani ya kusudi la kuumbwa kwako, kaa ndani ya kusudi la Mungu. Jitambue ya kwamba wewe uko kwenye kusudi lake Mungu, kwamba niko hapa duniani kwa sababu gani. Utayaona hayo mateso, na hata yakija utasema kama Paulo, nafurahishwa na haya. Mimi tangu nayaona mateso na yakodolea macho, nayaona kwamba ni sehemu, alafu naanza kushughulika nayo mpaka imefika mahali ninaelewa, nikiyaona mateso ninajua kuna ngazi navuka, kuna mahali navuka. Kwa hiyo mimi ninapoyaona naanza kujiandaa kwa ajili ya huko nakotakiwa kwenda. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Sibaki hapo. Kuna watu hawa wanao maji yanaofika hapa wanazungukaga kwenye hayo mateso, yanakuwa sehemu ya maisha yao. Tulisema wiki ile iliyopita kwamba watapita pita kila mahali na kutangaza na kuambia watu. Sijasema usimwambie mtu. Kuna wale nikasema kuna wale ambao unaweza ukawaambia kwa sababu kuna kitu watakuombea, watafanya hivi. Lakini mara nyingi hao kwa nafasi hii huwa hawataki kusema kwa sababu wanafichaga maisha yao kutokana na dhambi zinazokaa ndani yao, ndio sababisho la mateso. Kwa hiyo sasa wanakufa kiofisa na yale madhambi yao ndani na hayo mateso, wakiwa na tai zao shingoni, lakini wanakufa, wanaishi kwenye mateso. Sasa ukifika kwenye hatua ya kwamba kwako wewe kumwamini Kristo kumeyumba kiasi ambacho umepoteza tumaini lako kwa Kristo, lakini bado unaishi ndani ya wokovu, mateso yako hapo kwenye kona unayakabili, yani yanakukaribia. Na mateso yale yanapokujia, yani yanapokujia wewe, yanaanza kutengeneza mazingira ya kunung'unika, na manunguniko hayo yanakuingiza kwenye hatua ya kuwa chukizo sasa. Yaani unaanza kuwa chukizo. Tumesema tunatafuta namna ya kufurahisha moyo wa Mungu, lakini unakuta jinsi ambavyo mtu amepelekwa mbali, unakuwa chukizo mbele za Mungu.
Mungu, maombi yako yamebeba manunguniko, maombi yako yamebeba maneno yasiyofaa. Kwa hiyo Mungu hataki kuyasikiliza, kwa sababu yale unayoyatoa yanakuwa ni machukizo mbele zake Mungu. Sasa hizi ni hatua ambazo sisi tuliookoka tunaishi nazo ndani ya maisha yetu ya wokovu. Alafu baadaye mateso haya unajikuta uko jangwani, kwenye eneo ambalo utatafuta msaada hautauona msaada. Unakuwa kwenye jua kali, unakuwa kwenye ukavu, kwenye ukame, kwenye ugumu. Yaani unaingia mahali ambapo kila mlango utakaojaribu kuufungua umelock. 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 Kwa nini? Kwa sababu ukishaanza kufanya machukizo, Mungu anakupa kisogo. Anakupa kisogo. Utapiga kelele hapo, kama ndio utaomba, kama utafanya nini, whatever, lakini anakupa kisogo kwa sababu ni makelele kwake. Aliwaambia taifa la Israeli, ondoeni haya makelele, sitaki kuyasikia. Sitaki kusikia hivyo vinanda vyenu na vinubi vyenu, ni makelele kwangu. Inakuwa ni kama vile madebe matupu. Utaomba, utaabudu, kwake inaenda kama vile madebe matupu, kwa sababu maombi tunayoyapeleka kwake yanafuatana na yale mafuta ya Roho Mtakatifu. Na wewe sasa uko kwenye ukavu, kwa hiyo kile kinachoenda kwake hapana. Hizo ni hatua ambazo mtu anakuwa amefika, na kwenye jangwa hili linamfanya mtu anakuwa na hali ambayo ya kujichukia ye mwenyewe. Anaanza kujichukia. Alijiona mtu wa aina fulani wakati fulani, wakati shetani alimhubiria, lakini sasa inafika hatua ile hali inaanza kuonyesha badiliko, kwa sababu shetani ameshampeleka mbali, na kipindi hicho Mungu alikuwa hajageuza uso wake. Lakini sasa inapofika mahali yeye akishageuza uso wake, hilo giza linakuwa nene kwa mtu, tena linakuwa nene sana. Mtu huyu anajikuta kwamba haoni tena wapi anaelekea ama wapi anatakiwa kwenda. Kwa hiyo kila upande akigeuka, yeye anaona giza tu, anaona giza tu, anaona giza tu, anaona giza tu, anaona giza tu. Kwa hiyo maisha ya huyu mtu yanakuwa yanafikia hatua ya kukata tamaa. Kwa hiyo hatua hii ya kukata tamaa inamfanya mtu anaweza akaliacha neno, na hali hii Eliya ilimkuta. Sasa nitatoa tu mfano alafu nimalizie hapa. Mshukuru Mungu tuweze kuomba, tutakuja kumalizia tukio. Eliya hali hii ilimkuta. Eliya alifanya mambo makubwa sana kwenye Wafalme wa Kwanza. Ni Wafalme wa Kwanza hii? Ya, Wafalme wa Kwanza. Ya, Wafalme wa Kwanza sura 19. Eliya alifanya mambo, ni sura ya 18 ndio ambaye Eliya alifanya mambo makubwa. Nitaeleza tu kwa sababu ya muda ili niweze kusema kile ambacho nilitaka kusema na kufungia hapa. Eliya alifanya mambo makubwa sana kwa sababu tunaona kwamba Eliya alimthibitisha Mungu kwenye Wafalme hii ya Kwanza sura ya 18. Alifanya mambo makubwa sana, aliwasha moto pasipo kibiriti. Mungu alijidhihirisha kama moto, akaramba zile sadaka. Lakini baada ya hapo Jezebel alitoa kauli zake, na zile kauli ambazo alizitoa zilimuingizia Eliya niseme hofu ama sijui ni nini. Akasahau kile ambacho alifanya, akasahau Mungu huyu aliyefanya yale, ambaye moto ule uliwaka na kuramba zile sadaka zote, na akawaua na wale manabii wa Baali. Lakini ukisoma hii sura 19 utaona anasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari za mambo yote aliyoyafanya Eliya, yani hiyo sasa kumthibitisha Mungu wake, na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo.